Safi kabisa kama unavyotuona hapa, nikiwa nimetulia, tupo soko kubwa hapa ambao ni Kibirizi, ni mkoa wa Kigoma. Hawa ni samaki wanapatikana Kigoma. Nimegebuka nikimwona hapa boss lady akiwa anapangapanga. Hebu tuangalie hawa samaki hawa. Hawa ni samaki hawa wanaitwa migebuka, wanapatikana Kigoma. Samaki ambao wakubwa sana, wana jina kubwa sana na ni watamu sana ukiwatumia hawa samaki. Kwa hiyo nataka niwaambieni sana ndugu zangu ambao mloko nje ya mkoa wa Kigoma, mrudi nyumbani jamani, Kigoma kumenoga. Hivi sasa samaki ni wengi sana Kibirizi, soko kuu la Kibirizi mkoani Kigoma, si ndio?
Yes.
Ehe. Kwa hiyo nataka niwaambie kokote mlipo nje ya Tanzania, wewe ukiwa ni Muha ama ukiwa ni mzaliwa wa Kigoma, njoo angalie migebuka, wako wengi na wanapatikana kwa bei nafuu sana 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 sana. Nikiwa nimetulia hapa, niko na kaka zangu huku wametulia wakiwa wanaangalia hali jinsi ilivyo, na vile vile naona watu wengi sana wakiwa wana furaha tena pia ushindi wa jana ambao Simba walifungwa magoli 5-1. Yote hayo ni jambo la heri tu, yote na yote huwa yanatokea. Labda unaweza kuambia kitu chochote.
Yeah, ninacho cha kuambia awali ya yote, mimi naitwa Lovia. Yaani mimi kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba watu ambao wako mbali waje nyumbani kwetu Kigoma, kumenoga. Kama unavyoona samaki ni wengi sana. Yaani hapa ni mambo ya kuenjoy, mambo ya kuburudika.
Ndio.
Yeah.
Tumemsikia anazungumza, anaitwa Mama wa Maukoto, Boss Lady, mama wa tauni, mama wa Kigoma, mama wa Reginari, yani wala kina mama wa mjini hapa Kigoma ndo miongoni mwao. Lakini vile vile sintopenda nizungumze peke yangu, yupo hapa kaka. Huyu kaka huyu bana ni mtu kitambo sana Kibirizi na ana jina anafahamika kama Chumvi. Nikisema sukari kwa wengine wanaweza wakanywa chai na wengine wasinywe, lakini chumvi mtu yote lazima atumie. Brother, mambo vipi?
Safi.
Mimi nakujua kitambo sana na mwili wako ni huo huo.
Ndio.
Yaani kia nikikuona bro uzeeki miaka na miaka huko hivyo hivyo. Da, Kibirizi nasemaje bro?
Kibirizi kama jinsi mnavyoiona, Kibirizi imetulia.
Ndio.
Kibirizi biashara kama hivi mnavyoona ipo.
Ndio.
Na hii kama ndo kama hivi tunaendelea na biashara, mmetukuta kama hivi tunaendelea na biashara.
Ndio.
Kibirizi tuko vizuri tu.
Safi kabisa. E bana, huyu hapa kaka ni mfanyabiashara mkubwa sana maarufu hapa Kibirizi mkoani Kigoma, mfanyabiashara wa samaki hawa wakubwa wanaoitwa migebuka, yani maarufu sana na jina sana kubwa hapa Kibirizi. Umeona? Lakini vile vile nipo na kakaangu, ni kakaangu mmoja mkubwa sana anaitwa, mimi naweza nikamuita ni bonge moja la bosi town. Yani kama Simba vile. Brother, mambo vipi kaka?
Safi, hali vipi kaka?
Kwema kwema.
Uko poa?
Niko poa, habari za siku?
Ah, poa kabisa.
Da, asante sana.
Karibuni kwetu.
Brother, kwanza hongera, una ofisi moja pale kwa Mchaga.
Yeah. Asante sana.
Inatakiwa siku moja mimi kwa ushauri tufanye hata happy birthday ya kutimiza miaka kadhaa ya ofisi ile.
Kabisa kabisa. Nadhani mwezi huu wa
Nenda pale kuelekeza pale.
Ndio, ndio, ndio.
11 ndio tutatimiza miaka 15 sasa tukiwa tuna ofisi ile.
Nenda kwenye ule mlango na kuelekeza.
Sasa the Paper Shop. Lakini mbali na hayo pia tumefanya uwekezaji pia hapa Kibirizi katika biashara ya samaki.
Ndio.
Tunasafirisha pia kwenda Ulaya.
Ulaya.
Ukija hapa ukisema tu kwa Soso au The Big Smart Fish Export unapata mazao yote ya uvuvi.
Da.
Kama unavyoweza kuwaona kwa bosi kwa akifanya hapa na ukiwa ukijaribu kuelezea samaki hapa samaki wako aina mbili.
Ndio. Ndio.
Kuna hii size ya kati imezoeka migebuka na kuna hiyo hapo size kubwa ambayo ilishika inaitwa gojo.
Ndio.
Ukisema samaki gojo ni samaki ambao wanakuwa wanauzwa mara nyingi sana nje huko. Ndio watu wanapenda size pale. Samaki wawili mpaka watatu kilo moja.
Kilo moja.
Na imekuwa ndio biashara yetu hapa pia. Lakini pia mbali na hiyo unaona kama leo soko limedorora sana, sio nzuri sana kwa sababu ya uvuvi sio mzuri na hali ya hewa.
Sasa.
Tunatarajia sasa hivi ndio tunakwenda kwenye kipindi cha high season cha mavuno.
Ndio.
Kwa watu wakae mkao wa kula kipindi chochote, mazao yataweza kuwa mengi.
Ndio.
Tunasubiri oda zao tuweze kuwahudumia popote ndani na nje ya nchi.
Sasa.
Huyu ndugu yangu yeye kaconcentrate sana ndani, ni bingwa ndani na kidogo Burundi hapa, sijui ni huko ni kwake, sijui ni nini.
Ndani. Ndio.
Lakini mimi pia niko sana sana USA, Canada, Australia na Ulaya kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo niko kwa namna hiyo. Asante. Wote tunawakaribisha.
Da. E bana, tunashukuru sana. Huyu ni kaka mkubwa, ni mheshimiwa mfanyabiashara maarufu katika mkoa wa Kigoma. Yeye shughuli zake ni country for country, yani nje ya nchi na ndani ya nchi. Akiwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, anapatikana mkoa wetu wa Kigoma. Lakini vile vile Nimefurahi kumuona kwa sababu ni kaka yangu wa muda mrefu. Nimeondoka Dar es Salaam, nimerudi na nimekutana naye, ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Na mimi nashukuru sana.
Nakumbuka pale ofisini nilikuja kipindi hicho alikuwa anafanyia scrub, alikuwa Irene, kitu alikuwa Irene yuko Dar es Salaam yule.
Yes, Mariam.
Alikuwa ni Mariam yule mweusi mrefu hivi.
Mariam. Rose.
Rosie, nilikutana naye Dar es Salaam kule na kisha kuwa na familia.
Yes. Yes, na akarudi tena akafanya kazi hapa, lakini ndio hivyo tena akapata mume wa kumuoa, kwa karudi tena Dar es Salaam, ndio tena Dar es Salaam akafanya maisha.
Karudi tena Dar es Salaam. Da, safi sana.
Yes.
Mimi nahitaji kuja pale ofisini pale niweze kufanya shughuli pale.
Karibu sana. Karibu sana, pale ni kwako wakati wowote ukifika tu waeleze vijana nipigie simu nitakuja.
Ndio. Asante sana mheshimiwa. Nashukuru kwenye samaki hawa.
Lakini muda mwingi sana nashughulika kwenye samaki, kwenye usafirishaji, yes.
Asante sana brother.
Nashukuru sana Dana Lai.
Asante sana kaka.
Asante sana.
Tuko pamoja, nimefurahi sana kuongea na kaka hapa. Nirudi kwa mheshimiwa Boss Lady, labda tusikilize wanasemaje yani.
Yaani hapa ukiangalia samaki zipo za aina mbili, kuna samaki ambazo ni ndogo na kuna samaki ambazo naziona ni kubwa.
Ndio.
Na hizi hapa unaweza ukapata tano kwa shilingi 5,000, hizi hapa ukapata kwa shilingi 2,000.
Ndio.
Yaani kiukweli kabisa, yani mimi nasema hata walioko nje ya Kigoma waweze kurudi huku Kigoma wajipatie vitu vizuri kama samaki hivi.
Safi kabisa, ni mama Boss Lady leo yupo kwenye samaki, leo yupo kwenye samaki. Kwa hiyo tunaangalia leo yupo kwenye samaki Boss Lady, lakini anatutangazia biashara ya samaki ambayo inapatikana Kibirizi, mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hiyo karibuni sana wasanii wote mloko nje ya Kigoma, karibuni sana. Samaki ni wengi sasa hivi, wengi sana.
Wengi sana.
Kwa hiyo nyinyi mnasubiri nini? Mje jameni Kigoma. Kwa tuendelee kuwa pamoja nasi kufuatilia katika vipindi vyangu hatua kwa hatua. Nitazidi kuwapa habari nyingi sana mkoani Kigoma na biashara nyingi sana mkoani Kigoma. Tunashukuru sana, tukutane katika kipindi kingine. Hivyo naitwa Dany Mo, msanii wa Bongo Movie.
Naitwa Lovia, msanii wa Bongo Movie.
Safi sana.